Karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Kikosi cha Yanga kimefanya mazoezi mapema hii leo uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam na kuzima minong'ono ya awali kuwa waligomea maandalizi ya mchezo ujao dhidi ya Ndanda FC kushinikiza malipo ya mishahara yao. Wachezaji pamoja na viongozi wa benchi la ufundi chini ya kocha wake George Lwandamina waliendelea na ratiba yao ya maandalizi kama kawaida, wakati uongozi wa sekretariat ya Yanga ukisisitiza kuwa kila kitu kipo sawa, hakuna mgomo wowote klabuni hapo.
Mapema hii leo nimetembelea uwanjani hapo na kuwakuta Yanga wakifanya mazoezi kujiandaa na mchezo huo wa mzunguko wa 4 wanaotarajia kucheza dhidi ya Ndanda. Baada ya hapo nikaelekea makao makuu ya Yanga na kukutana na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Dismas Teni, na hii ndiyo taarifa yake juu ya maandalizi hayo.
Kikosi kinaendelea vizuri, sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwenye mchezo wa Jumamosi, kwa sababu kama unavyofahamu ratiba inaonyesha kwamba Jumamosi tunacheza na Ndanda mchezo wa ligi. Kwa hiyo maandalizi kuelekea huo mchezo yanakwenda vizuri. Daktari amenifahamisha kwamba wachezaji wote wamefanya mazoezi isipokuwa Hamis Tambwe na Beno Kakolanya ndio wachezaji pekee hawajafika kwenye mazoezi leo, kwa sababu leo ilikuwa ni siku yao ya mwisho kwenda kupata majibu ya vipimo ambavyo walikuwa wamepatiwa kutoka kwa daktari ambaye alikuwa anawafanyia matibabu wakati timu imesafiri kutoka Songea. Lakini amethibitisha kwamba kuanzia kesho watajoin na wenzao kwa ajili ya kuendelea na matayarisho ya mchezo wa Jumamosi. Ni mchezo muhimu kwa sababu ili uweze kupata pointi 3 kwenye mpira wa miguu katika ligi lazima ufanye maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo ni mchezo muhimu na sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na tunafahamu utakuwa mchezo mgumu.
Nilipomuuliza kuhusu maadhimio ya kikao cha jana kilichoketi viongozi pamoja na wachezaji, haya ndiyo majibu yake.
Si kila jambo ambalo linafanyika kwenye taasisi linapaswa kutolewa nje. Lilikuwa ni swala la ndani la club. Mambo yote yaliyozungumzwa na kusemwa jana yanabakia kama haki ya club. Kwa hiyo si kila jambo lina ruhusa ya kutoka nje. Na mimi naamini kabisa taasisi zote zinafanya hivi na si kila jambo linalotokea kwenye taasisi basi lazima litangazwe. Kitu pekee kinachotakiwa kuheshimiwa ni kwamba uongozi jana ulifanya kikao na wachezaji, lengo lilikuwa moja tu, kuhakikisha kwamba taasisi inasonga mbele.
Nikataka kufahamu uvumi wa wachezaji wa timu hiyo kudai mishahara yao miezi minne. Je, uvumi huu ni wa ukweli au ndiyo habari za mitaani?
Swala la mishahara ni swala ambalo lipo kila siku, kwa maana kwamba watu wanapata haki zao. Ukianza kuuliza mshahara leo mwaka huko mwezi wa 9, nitakuuliza kwa nini usiniulize hivyo Januari. Na si kila changamoto inayokuja inakuwa inahusiana na mishahara, hapana. Kwenye taasisi yako mengi, mambo muhimu mengi ya kufanya, na Yanga ina mambo mengi sana. Sisi sasa hivi tunapita kwenye kipindi cha mpito, tunataka kujiendesha wenyewe kama club, tunataka kujiendesha kama taasisi ambayo inasimamia mambo yake yenyewe.
Yanga inaingia kwenye mchezo huo wa Jumamosi ikiwa imeshinda mchezo mmoja, ikitoka sare michezo miwili, ikiwa imejikusanyia jumla pointi 5 na magoli 3 na kushika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Tugeukie upande wa pili, kikosi cha Simba kimefanya mazoezi yake ya mwisho asubuhi ya leo uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza, tayari kwa mchezo wao wa raundi ya 4 ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara dhidi ya wenyeji wao Mbao FC ya mjini humo. Innocent Alois anakuja na maelezo kamili.
Ni mapema asubuhi kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, kikosi cha Simba kikiwa kwenye mazoezi ya mwisho mwisho chini ya mwalimu wake Jackson Mayanja, tayari kuminyana na wenyeji wao Mbao FC katika mchezo utakaochezwa Alhamisi hii jijini hapa.
Maandalizi yameenda mazuri sana na kesho tunatarajia kuona kama tunaweza kupata ushindi kwanza. Kama tunapasha hata ushindi mnono itakuwa nzuri kwetu, kwa sababu tuna wachezaji wazoefu wote, hawezi kukaa hapo tunapotea, tunapoteza usingizi kwa sababu ya timu kama.
Licha ya kumbukumbu za ushindi mchungu Simba inapokutana na Mbao, nahodha wa kikosi hiki John Bocco amesema yaliyopita si ndwele.
Kwa sisi tunaangalia nini kilichokuwa mbele yetu. Tumemaliza kucheza mchezo uliopita, tunaangalia mchezo ambao tunaheshimu Mbao, tunaamini timu nzuri sana sana, kucheza kwao wanacheza vizuri kwa kujituma, lakini naamini kwa maandalizi tuliopata na maelekezo ya kocha tutaenda kufanya vizuri kesho na kuchukua point 3.
Wachezaji wote wako kwa hali nzuri wanavyoona, na wale walikuwa wanaugua kama Haruna, Luzio wote wapo, lakini kasoro tu wale wa muda mrefu ndio hawapo sasa.
Kauli hizo zinaibua hamasa kwa baadhi ya wadau na wanachama wa klabu hiyo jijini Mwanza waliokusanyika kwenye uwanja huu ili kushuhudia mazoezi ya timu yao.
Utaratibu wetu ni ule ule kwamba Mbao ni sehemu yetu tu ya kujipigia.
Si kwamba anajibeza, lakini rekodi inaonyesha hivyo.
Kazi iliyobaki hapo ni mwalimu tu kuchagua kikosi ambacho kinaenda kutuwakilisha kesho, kuhakikisha kwamba tunaibuka na ushindi. Naamini mchezo utakuwa mgumu.
Hatuna hofu ya kitu chochote. Tunachosema ni kwamba siku ya kesho tunaondoka na pointi tatu muhimu katika dimba la CCM Kirumba.
Mnyama yuko sawa sawa, na kauli mbiu ya mwaka huu ya Simba ni radi haizoeleki. Wana Simba waje kwa wingi sana, mnyama ataonyesha historia kubwa.
Simba Sports Club inatarajia kushuka dimbani dhidi ya Mbao FC kwenye dimba la CCM Kirumba Alhamisi hii, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza katika msimu huu wa ligi. Innocent Alois, Azam Sports.
Kwa upande wa Mbao FC, wana fainali wa Azam Sports Federation Cup wenyewe wameahidi kutoa upinzani mkali kwa Simba hapo kesho na kuvunja mwiko wa kutopoteza wala kuruhusu goli katika mechi yoyote tangu kuanza msimu huu wa ligi.
Hii ni siku ya pili ya shamla shamla za mashabiki wa klabu ya Mbao kwenye makao makuu ya klabu hiyo, wakipeana moyo wa kuibuka na ushindi dhidi ya Simba.
Mbao mpaka sasa tumeshaandika kwamba tuna pointi 3 zipo kamili, yani hainaga shida wala kwikwi. Mbao!
Hii inaungwa mkono na mwenyekiti wa klabu hiyo Solenjash alipoongea na Azam Sports, ambapo pamoja na mambo mengine amesema maandalizi ya timu yake yamekamilika kwa zaidi ya 90%.
Kwa tumejipanga na maandalizi ya timu zote, sio Simba. Siku zote tunapokwenda kupambana, tunaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi tatu. Yanapotokea mambo mengine ni matokeo, lakini sisi tunakwenda kupambana kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo niseme kwamba wahudhurie kwa wingi, waone nini kinaendelea na kila kitu kinachoendelea.
Sisi ni wenyeji. Ukishamuona mgeni kaja kwako anaingia off, jua tayari wewe ni wa kwako. Nafikiri umeona mgeni ameogopa hata lami, amepita kwenye vumbi. Hiyo yote ni kutia hofu kuiogopa Mbao FC.
Amos Sabiki ni mjumbe wa bodi ya Mbao FC ambaye anaeleza mikakati ya kufikia malengo ya klabu hiyo.
Unajua kila mechi kwa sasa tunaiona kama fainali. Ndivyo tulivyojipanga kama bodi. Kila mechi tunaichukulia ni fainali kwetu. Kwa maana ya kwamba tunahitaji kukaa nafasi nzuri, tunahitaji kuiandaa timu iwe na mipango thabiti na endelevu.
Mbao FC inashuka dimbani huku ikiwa na kumbukumbu ya kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Mtibwa FC kwenye uwanja wa Manungu mkoani Morogoro. Innocent Alois, Azam Sports.
Tukirejea nitakuja kuambia kuhusiana na utamu wa kutumbukia wavuni zaidi ya mara mbili katika mchezo mmoja kwa maana ya hat-trick. Na ndio tumerejea hivyo. Karibu kwa mara nyingine tena. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Emmanuel Okwi wa Simba ya Tanzania, Lionel Messi wa FC Barcelona na Simone Zaza wa Valencia, zote za Hispania, wameufanya msimu huu wa burudani ya soka ndani ya Azam TV utawaliwe na neema ya hat-trick, na huenda tukashuhudia magoli mengi zaidi ikilinganishwa na msimu uliopita. Karibu katika makala hii fupi inayoangazia hat-trick za msimu huu kwenye La Liga na VPL, zote hizo zinaruka mbashara ndani ya Azam TV.
Anaondoka sasa Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi! Emmanuel Okwi!
Hapa Tanzania, Emmanuel Arnold Okwi ameufanya ulimwengu wa soka mbashara ndani ya Azam TV ushuhudie utamu wa kutupia goli tatu kwa mpigo au zaidi ndani ya mechi moja. Ilikuwa katika mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji wa mafande wa Ruvu Shooting waliibuka na ushindi mnono wa magoli 7-0. Emmanuel Okwi akitumbukia wavuni mara 4.
Emmanuel Okwi tena. Emmanuel Okwi again! Hat-trick! Hat-trick! Sifahamu kwingine huko, huenda ikawa ni hat-trick ya kwanza.
Kama huna kingamuzi cha Azam TV, ni kuambie ndugu yangu unapitwa na mengi, maana hat-trick tamu kama hizo huzipati popote isipokuwa katika kingamuzi cha Azam TV. Lakini tuangazie mengineyo. Chama cha mpira wa wavu Tanzania TAVA kimeandaa mashindano maalum ya mchezo huo ya kombe la maalum kwa ajili ya Nyerere Oktoba 10 hadi 14 mwaka huu kwa lengo la kumwenzi mwasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na nikwambie tu atashirikisha mataifa mbalimbali Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda bila kusahau Burundi.
Kubwa kwanza ni kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Tumeona Mwalimu Nyerere ni mwasisi wa taifa letu, na katika nia ya kumwenzi kama wanamichezo tumeanzisha hili shindano ambalo vile vile ni shindano la kimataifa ambalo linashirikisha timu za Afrika Mashariki, ambapo kama unajua baba mwasisi wa taifa letu, lakini vile vile amehusika katika ukombozi wa nchi nyingi za Afrika. Kwa Afrika Mashariki tumewalika Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, lakini vile vile tumepeleka invitation Malawi, Msumbiji na Zambia. Timu zetu za Tanzania, haya mashindano ni yanashirikisha vilabu, na Tanzania tunavyo vilabu vizuri sana safari hii, na tuna uhakika vilabu hivi vitafanya vizuri. Tunao timu ya Jeshi Stars wanaume na wanawake, tunao Magereza wanaume na wanawake, kuna timu kama IP Sports, kuna JKT. Hizi ni timu ambazo tunazitegemea zitafanya vizuri katika mashindano yetu ya mwaka huu.
Licha ya kushindwa kuthibitisha kustaafu kabumbu, mshambuliaji wa Zambia ametangaza nia ya kutaka kuifundisha timu hiyo ya taifa maarufu kama Chipolopolo. Kwa sasa Chris Katongo yeye ana leseni C ya CAF na ana mpango wa kujiunga na mafunzo ya ukocha daraja B kabla ya kutimiza kiu yake ya kuwa kocha wa viwango vya aina yake rasmi kwa kuinoa Chipolopolo aliyosaidia kubeba kikombe cha AFCON mwaka 2012. Katongo mwenye umri wa miaka 35 amesema bado hajastaafu soka na ana nguvu za kutosha kuendelea kuwika uwanjani. Nyota huyo ameitumikia Zambia katika mechi 103 akifanikiwa kufunga magoli 23 tangu aitwe kikosini hapo kwa mara ya kwanza mwaka 2003. Turejee tena nchini Hispania. Mashambulizi ya Real Madrid yataendelea kuongozwa na Karim Benzema hadi mwaka 2021 baada ya mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa kusaini mkataba mpya wa miaka 4 kuendelea kuwatumikia mabingwa ligi kuu soka nchini Hispania, La Liga, Real Madrid. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina.
Benzema anakuwa mchezaji mwingine muhimu kikosini Los Blancos kusaini mkataba mpya baada ya nahodha msaidizi Marcelo, kiungo fundi Isco na mlinzi wa kulia Dani Carvajal kujitia kitanzi mpaka mwaka 2022. Hadi kufikia mwaka 2021, Benzema atakuwa ameitumikia Real Madrid kwa misimu 11 akiwa na jezi namba 9 kufuatia msimu wake wa kwanza kuvaa uzi namba 11 kutokana na jezi namba 9 kutumiwa na Cristiano Ronaldo kwa wakati huo. Ni Carlos Santillana pekee ndiye anamzidi Benzema kwa ukongwe wa matumizi ya jezi namba 9 kufuatia mshambuliaji huyo wa zamani kuitumikia Los Blancos misimu 17. Benzema mwenye umri wa miaka 29 alijiunga na Real Madrid mwaka 2009 akitokea Lyon ya Ufaransa kwa dau la euro milioni 35 na tayari ameshinda mataji 14 Bernabeu, yakiwemo mawili ya La Liga, matatu ya ligi ya mabingwa Ulaya pamoja na mawili ya klabu bingwa ya dunia. Taarifa mbalimbali nchini Hispania zinadai kuwa mkataba huo mpya una ongezeko la mshahara kufikia euro milioni 7.5 kwa mwaka, huku mipango mipya ya kipengele cha ada ya uhamisho ya euro bilioni 1 ikipangwa. Miaka ya hivi karibuni Benzema alikuwa akihusishwa kuwaniwa na vilabu mbalimbali ikiwemo Arsenal ya England pamoja na Paris Saint-Germain ya Ufaransa. Kauli yake ya mwisho ilikuwa hana mpango wa kuondoka Santiago Bernabeu.
Turejee nyumbani hapa Tanzania. Rais wa shirikisho la ngumi Tanzania Chaurembo Palasa amekanusha taarifa za kurudishwa kwa bondia Fabian Limo aliyoko nchini Marekani kwa ajili ya mapambano na kuingia mkataba masuala ya ngumi kwa mwaka mmoja. Limo aliondoka wiki mbili zilizopita na baadaye taarifa zikaanza kusambaa kuwa anarudishwa nchini.
Taarifa hizo sio za ukweli, sababu bondia aliyoko Marekani harudishwi, bali kulikuwa na ni habari za watu ambazo wanazieneza, sababu yule bondia alikuwa apigane tarehe 15 mwezi huu, lakini ilishindikana baada ya kuonekana kuna tatizo kidogo, Na tatizo hilo inawezekana ni figisu, watu wanasema. Unajua hata figisu hata huko zipo, kwa sababu alipotoka Tanzania bondia alipimwa afya yake iko vizuri, alipofika Washington akapimwa ikaonekana iko vizuri, lakini alipofika mji mwingine alipopimwa aliingizwa kama mara 7 kwenye vipimo, akasema huku kuna tatizo kidogo labda kwenye kichwa, lakini yule promoter bado haamini, anaona ni sio ya ukweli. Kwa hiyo promoter yuko kwenye process kwamba za kufanya yule bondia aidha kama huo, maana hiyo athari inaonekana ni kidogo ambayo inaweza akapewa dawa ikapona. Kwa hiyo sa promoter yeye anaendelea bado kuwa naye, kwa sababu nia na madhumuni ilikuwa ni kuingia naye mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo bado promoter hajakata tamaa na wala hakuna taarifa za kurudi, bali hizo ni habari sio za ukweli.
Haya, niseme asante kwa muda wote tulikuwepo hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Wadhamini wangu ni Maji ya Uhai. Asante waandaaji pamoja na wasimamizi wa kipindi hiki. Mimi ni Fatma Abdallah Chikao, siku mwema.